We.
Mm. Lakini unajua sasa
Hey. Ah, hey, tulikuwa kwa biological clock, my friends.
kulikuwa na history ingine ya ile sasa
Hey.
Biological clock, women wako na biological clock. Mwanamke kuna time itafika tu. This is out of whatever I've researched on kidogo. Of course women are very hard to understand.
Mhm.
Women wanakuwa na financial, on a biological clock.
Mhm.
Anajua kuna time itafika haizi pata, haizi conceive.
Mhm. Mhm.
That is the biological clock.
Mhm.
Na pia unaona kuna time utafika, kuna hata kama unaweza conceive, huna hiyo nguvu ya
Mm. Kubeba.
ku give birth nini, kulea hizo early stages, huna hiyo, unaona like you age
Mhm. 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 Imepita pita kiasi.
imeenda. Haya, biological clock ya men inakunga quite far before mtu anze, before ambiwe hata uko menopause, inakunga very far.
Kwani wanaume na
Okay, sijui, sidhani hata. Okay, maybe uko uzeeni, sijui, hiyo ni kitu nataka find out. But sasa men unakuanga na financial clock.
Mhm. Mhm.
Unaona kama sahii ukuwe settled, uko na job fiti, as in una make do yako fiti every every month, uko sure uko na hii do, una saving hii do.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo hata ukifikiria kukuwa na mama, unaona hapa utakuwa unajua hii pesa ina account for all this, all this, all this, na kuna pesa ya kusave.
Mm. Hauna stress vile. Mhm. Mm.
Okay, si lazima kuwa na pesa ya kusave, kuwa na pesa tu ya kumaintain this first bond.
Mm.
Ukimaintain this first bond, kama ni mtu mjanja utaprogress huku mbele career wise nini nini, lakini unajua job hazikuwangi guaranteed saa zingine, so unajipanga sasa, hapo ndio savings zinakujia.
Mm. Mm. We.
So the more una save na the more una progress financially, ndio mna huyu unaambia bibi yako akuje na beshte yake
Mhm. Mhm. Mhm.
wakule pesa yako.
Mhm.
Basi kasi kama na kabeshte yako, si ni kabeshte yako pia
Mhm.
unakainvestia sasa hivyo kidogo kidogo, wametaka beshte kengine, like usikue like sasa hiyo ndio financial clock.
Mhm. Mm.
Because there's no way utabaki na sasa, lakini sasa siku hizi unapata watu wako na pesa alafu wanapata katoto kamoja.
Si ndio hiyo biological clock.
Eh, eh.
Sasa buda, ai, kwani sasa nikuulize, na hii yenye tunashindaga tukiambiwa tukiwa in our 20s man, hapo ndio sasa unatafuta Mungu. Ukiwa in your 30s sasa ndo unajenga, ukiwa in your 40s ndo ati ndo mm,
Hiyo tu hiyo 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 cons- hiyo saying, unaona hiyo saying, hiyo saying ilikuwa ya mapero wetu.
wewe.
Ah, si as in wenye wali invent ilikuwa hiyo hiyo enzi.
Mm.
Saa hii hatuko on the same like level, sio the same.
Unataka kunia
Huwezi niambia kuna msee uko sure, alafu hiyo ni yako point yako kuomoka zamani
Mm.
itakuja if you're working in the right direction, itakuja.
Mhm. Mm. Mhm.
It might not come at 20, it might not even come at 30.
Mm. Mm.
Unaweza pata ukigonga 40 45, hapo ndio mambo inakufungukia.
Mambo inaanza kukufungukia mbaya sana.
Na ikikufungukia inakufungukianga kama mvua, unaona? So hawezi, hatuko in the same time frame sisi wote.
Mhm.
So ukipata, ukiona ni kama sasa uanze kujipatia pressure ati juu maybe unaona best yako mwenye mko rika moja anaendesha gari fulani,
Mm. Mm. Eh, man, tutakuwa na
unaona, ukianza kujipatia stress na vitu kama hizo utatoka na wazimu.
tutakuwa na mm.
So we just nataka kuinyana finyana, sukuma mahali unaweza, work smart, get money, eh, alafu uoe.
Ni kweli. Work smart, do your thing man. Do. Eh, eh.
Hey.
Hiyo point imefika nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Eh?
Lakini hapo kwa hiyo story ya biological clock nimekuwa nikipigwa nayo.
Ah, hiyo utapigwa pigwa nayo. It is just the beginning.
Ai!
Alafu lakini umeharakishwa,
Eh. Hmm?
uko na pressure.
Ah, ni vile nakaaga mkubwa lakini mimi si mdogo bado.
Hmm? Hmm?
Nakaaga mkubwa lakini kidogo nakaaga mkubwa.
Unakaa mkubwa. Eh, gori gori gori. Ah, kulikuwa na sasa tulikuwa tuongelee story ya kanisa.
Ah!
Sasa
Mhm.
I think hii story nimekupigia before, lakini tukiwa huko on the streets.
Hebu kidogo tu.
Mhm.
Hey, buda, speaking of nini? Umeona hiyo billboard iko hapo 50?
Billboard ya
Billboard ya pasi fulani.
Fig tree, hii fig tree hapa ama fig tree ya jiji?
Si hapo ukiingia tu Ngara.
Ah, sijacheki.
Eh, buda.
Ni ya pasta mgani?
Takutafutia. Pasta fulani anakuwaga na kanisa ingine hapo Nairobi bigi. Lakini comment ya kwanza hapo, we wadau. Hebu endeni muangalie tu hapo Ngara tu ukiingia hapo. Kuna pasi hapo amekaa design.
Ngoja, building imeface side gani? Imeface ukitoka tao utaiona ama ukiingia tao ndo utaiona?
Umetoka Ngara, umetoka Ngara unaingia tao. Unaona mali nini zinaachaniaga hivi, ushuke chini na juu hapa kuna posta ya mzae fulani amekaa design, amepiga white hivi na madigaga, takuwekea.
Eh, service na juu. Ehe.
Speaking of church.
Speaking of church, what is the craziest thing that you've ever seen with your own eyes happening in a church? Sasa huko watu walikuwa wanasema vitu za maajabu.
Eh, eh, eh.
Sasa kuna historia ya kuuza anointing oil.
Ah, wa?
Eh, hii huuzwa in certain churches.
But I hear,
Eh.
I hear.
Unajua
Kwani inafaa kuwa free?
anointing oil.
Ah.
Mbona iuzwe?
Si ni anointing.
Kuna okay, hata before tuende kwa hiyo story ya free. Pesa yenyewe hata niulize, pesa yenyewe tunatoa kwa kanisa, pesa tunatoa kama sadaka nini nini. Like inatumiangwa aje? Like a breakdown of inatumiangwa aje? I would really love to see a breakdown of how sadaka ya a specific Sunday imegawanyangwa.
I'd say, I'm not quoting any church.
Ehe, ehe.
Case in point. I'd say, hiyo do huwezi jua vile inatumika on a daily basis. But si kunakuwaga na kitu tunaitaga yearly budget. Kwa yearly budget, hii do yote najaribu kukosa kutaja hiyo, but kwa hii do yote there is always a certain percent inaenda kwa kanisa. Hadi kanisa not being the building, the building itself iko na watu wake wanatoaga do as offertory or something.
Kanisa being the building, sisi.
Nyinyi sasa wenye alafu
Sasa hujashika point yangu. Mimi swali yangu iko hapo kwa hiyo point umesema. Hiyo pesa inatolewa ya kanisa. Ni ya kanisa building ama ni ya kanisa watu?
Ni ya kanisa building.
Management. Ehe.
Halafu there is an organization that now governs how that building is run. You get?
Ni kama kampuni za nini? Za rental.
Ah, mi sijasema, mi sijasema, but it works that way.
Eh, sijui hizi kampuni za kumanage manyumba.
It works that way. So hii yenye imecollectiwa na hawa watu, there is a certain percent yenye unapeleka kwa organization. Nayo hiyo organization sasa ndio itakuwa na logistical whatever,
Wanafanya the planning.
The planning. Now the planning also costs something. Hata kama it's a church, nikisema it's a free thing, lazima kuna watu wanawake, kuna watu.
Ehe. Sasa si free. I understand
Lalalala.
concept ya si free.
But najua unauliza hiyo pesa inatumikaga aje, but ndio nimekwambia hawa tenants wa hii building
But sasa niko sure your argument is based on kanisa za mutaratara mostly.
Not
'Cause hiyo propaganda uko nayo hiyo ni
Ni zote, ni zote ni zote, si nimekuwa kwa ingine.
Ah, unaona? Okay, hata tuzimention. Za kanisa zenye tunajua za mtaratara.
Ehe.
Kuna Anglican, kuna PCEA, kuna Catholic pia I think ni mtaratara in a way. Hizo ndio maybe kanisa unaweza sema wana planning do yao in that context. Sasa tuongelee hizi kanisa zenye haziko kwa hii bracket. Umeget?
Hata ni good.
Eh, that is, hiyo ndio swali nauliza.
Unajua ule jamaa anaimbaga kwa nini? Wewe si ulisikia huko ni referral?
Hiyo cheki eh.
Wewe si ulisikia huko ni referral?
Eh?
Wewe si ulisikia huko ni referral?
Eh.
That tells you what there is a hiyo, alafu kuna masabu.
Si ndio? Si kama hapa Thika House kunayo, ukienda opposite Bidco kunayo.
Si ndio? Si ndio? Ndio nasema si hizo sasa ndio zina ya dosi kitu kichele.
Haya, hiyo ni concept ya hizi. Ni kama main church alafu iko na branches. Same thing na hata hizi za mitaratara kuna the biggest church in the country, alafu each kuna diocese or something, na each diocese iko na the biggest church.
Si the same thing.
Alafu under each diocese kuna other churches, si ndio? Si ndio? Kwanza ni kama a tree.
It's in all organizations, but kitu inatushindanga ni percentages. Percentages na hata wacha percentages, believers, bro, believers.
Yeah, how this money is distributed.
Ushe, sorry to say, but ushaisikia wakadhaa wakinunulia padri yao gari?
Wapi? Lini?
Wewe kwani unaishigi wapi wewe? Si kuna mtu amenunuliwa juzi. We tembea tembea hii bwana, hii town, si ndio wananunuliwa gari na kanisa?
Hawa hawa fathers wa kanisa sio wanabengwa na kanisa.
Kwani ni
In the moderators have been two.
kwa, si ndio? Si ni wafadhili wenyewe, si ni sisi washiriki?
Alafu ukitaka gari unaenda unaombewa.
Alafu wewe siseme hivyo, but it depends with the pia au nimekwambia waumini in different.
Eh?
Mi nimeona hivyo cause nimekuwa hii mwaka kidogo nime explore, nimesema let me see.
Bro, hii mwaka iko Feb, umeexplore nini?
Not nikikwambia mwaka, unajua mwaka yangu inaanzaga nini?
Nini?
Inaanzanga Septemba. Juu ukishafika Septemba yeah.
Context ni miezi 5.
Sasa si ndio nakushow buda, you go and yani una evolve, unaona how things are done in different organization na it's challenging. Watu wanafanya believers ndo ile yani, si ndio?
Foundation.
Jamaa hata anatoa kitu mukuchu hivi kwa mfuko unashindwa wewe.
Kama I remember in the enzi yenye nilikuwa naenda kanisa, kuna hizi zinaitangwa aje, harambees. There's some guys kanisa, unapata mtu amekuja na, okay, kuna hii point ya soko. Ndio zinaenda kwa soko, si ndio? Which I find very wrong. Hiyo stuff soko kwa kanisa, I find them very pathetic.
But si zinaishi
Unapata msee amekam church hiyo time ya harambee, sasa hiyo time ya soko, si ni the same day, anatoa kitita
ni kichinji.
cha half a million ama 300,000. Hiyo ni kwa local church, na si msee ako kwa siasa, si msee, okay, of course huwezi jua mambo yake cause hapa nje ni kungumu, kila mtu ako in very different mashimo.
Nikupe, nikupe wewe, nikupe.
Sasa unapata msee, unashangaa, hiyo ndio yote. Alafu unapata msee mwingine amekuja na pickup imejaa mananasi. Ni za Guzo Church. Ndio maana nakwambia I'm very against sokos. Hizo soko zinakuwa tu zimechafua tu jina ya kanisa.
I understand what you're saying kwa sababu sorry na quote bado tena Bible. Sir alipiga wasee kwa temple, walikuwa wanafanya nini? So walikuwa wameweka market, unacheki?
So walikuwa wanauza.
But mi husemanga in the modern day soko si vile unasema, si kama kenye hao wenye walikuwa wanapigwa kwa make walikuwa na do, unapata wao walikuwa wanafanya in the making money for themselves. Soko ya kanisa si ina ni fundraising, hiyo ndio yote inaenda kwa that mnamikia hiyo kanisa.
Who are we making money for?
Huyu atanichanganya leo, huyu atanikoroga
Who are you making money for in the church? Eh?
for yourself, but in the sense being ni ya kanisa.
Sasa pastor said akona anointing oil ya 5,000, akakount hadi 10, na wale the first people wenye watakuwa hapo kwa madhabahu ndio watapatiwa na hiyo bei ya 5000. Si akahesabu 1 hadi 10.
Wa,
Watu watano pekee ndio walitokea. Ndio Nilikwambia hii ni biashara. Haya, akasema last chance na akareduce bei to 2K. Another two people wakatokea.
Ai, kakuja 7. Kaineke.
Akasema last chance na bei ilikuwa thao. Hakuna mtu alitokea.
Aya. Nilikuwa nadhani mbogi itatokea.
Ai, wapi?
Ehe.
1K hawakutokea. Ndio ujue ni kubaya.
Ndialala.
Akashuka punch kuweka kwa watu kama watano.
Yeah, huyo ni mgosi.
Sasa ujue issue hapa ni hawa watu walikuja wa kwanza, haujawa separate na wenye wamekuja wa mwisho.
Ah, kila mtu na bei yake.
So kuna watu walikuja venye ulisema 5000.
Kaa kando.
Wamekuja tu wamesimama hapo mbele, ukashukisha 2K, wengine wakajiongezea, ukashukisha 1K, nobody. Punch, wakuja kama watu tano, alafu useme 500, waamke watu 10. How will you si wote wameshikana wako hapa pamoja. Huwezi ambia huyu wewe ulisema unanunua na 5K, alafu uzie mtu mwingine the same thing. Punch.
Very true.
Unaona? Sasa hapo labda pasa afanye miujiza.
Afanye miujiza ingine hapo
Hapo ni aliuza hiyo oil alipeana, alienda kupeana.
bure, kidogo kidogo, barikiwa, barikiwa, enda na Yesu.
Hapa nje watu wanacheza na kanisa lakini
Kuta, kuta.
alafu kuna comment ilikuwa inasema a couple came out to confess that they did doggy last night. Na apparently kwa hiyo kanisa it was prohibited.
Basi kwani ana dictate?
Sasa ndio nilikuwa that is my question. Inafika wapi church ina set rules za formations za coitus?
Eh, hauna ha.
Eh?
Eh, tulifika huko lini?
I don't know, I don't know.
Hiyo syllabus inaenda mbio.
Hii ilitupita hii. Hata si
Eh, ai, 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 ai.
eh? Ati I was at a crusade. Alafu huyu pastor akasema, huyu pastor alikuwa na heal wasee. Akaenda kwa msee alikuwa kwa wheelchair. Alikuwa amejifunika na blanketi. Kwa miguu sasa pastor akamwambia get up and walk. Akavuta hiyo blanketi. Akapata msee hana miguu.
Oh.
Hana miguu. Ndio nimwambia get up and walk, sasa ataenda wapi? Eh?
Eh, hiyo ni kujicheza own goal.
Ataenda wapi? Hana miguu.
Hey, hey. Yo.
A man's wife and his kids showed up on the day of his wedding. Kilichi hapo.
Kai, kai.
Eh? Unasikia zile simu za babe, kidogo niko kwa mkutano.
Hai.
Kumbe uko harusi yako. Eh?
Uko harusi yako na
Uko harusi yako. Umeacha watu wako na uko. Ulipanga harusi ikapangika.
ikapangika. Na sasa hii mko kwa nini? Mko shughuli.
Mko pale kwa altar. Pastor anauliza, is there anyone who inakuanga who will oppose this union?
Ni.
Bibi anasimama na watoto.
Ai, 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 ai. Wewe hata usiseme, but on this week ya my legend, tasema legend wangu man, moja hatari sana. This guy alikuwa anafanya Kenya Rail wakati ilikuwa Kenya Rail. Hii ni story nilikuwa naambiwa. So this guy alikuwa na watu wanane. Na ujue sahii ako enzi ya Nairobi wakati senti ni senti buda. Unapata na shilingi ni shilingi. Unacheki? So huyu jamaa alikuwaga mechanic wa reli. Huo mechanic wa reli hiyo time ilikuwaga ni kama ucheki vile nganya siku hizi kwa speaking of nganya manifest. Unaona vile unaweza kuwa kadere wa manifest hivyo hivyo ndo ulikuwa ukiwa railways hiyo time umetoka na kabox pale wewe hatari, walikuwa ma smart boy.
Kiburi FC.
Saa huyu jamaa sasa si ako in the big city, ako na watoto, ukumbuke wanaishi Nairobi, CBD pale South C. Saa hiyo South C ilikuwa ni kama CBD, huko ndo kulikuwa kuna twende South C.
South C, Nairobi West, hizo enzi kulikuwa hotspots.
Hapo sasa kulikuwa hotspot, huko ndo kulikuwa kusema. Na huyu legend aliweza hawa watu wote wakaenda shule na wakaweza kunini mazee. Sahii wako in big offices wanafanya vitu great. Ndio nimeambiwa story yake juzi, na him being a legend doing ameacha almost three generations, amepass juzi, but he was a good one, na huyo ndo mtu ningeweza celebrate kama legend ningeulizwa leo ama legend wangu wa Februari. Huyo ndo moro natolea kofia mbaya sana.
Legends, legends, legends.
Legends live long.
Mimi wangu hata simjui jina. But hata simjui personally, but nilikuwa nimeona akipeana, ni msee sio motivational speaker, but ni msee alikuwa anapeana life history yake.
Ehe.
I think ni MD wa some company. Alikuwa anapeana story ya venye ile zile vitu zenye amepitia from the beginning of yeye kutafuta job, between yeye kumaliza campus na kufika hapo penye amefika. Yeye amefanya kila kitu. Unaona ile tunasemanga usikuwe choosy, usikuwe choosy na ukuwe roho safi na ukuwe dedicated. Huyo msee alianza, I think alianza kama kuna msee alimwandika kama dishwasher kwa hizi restaurants, hizi hoteli zinafunga tao katikati. Alikuwa analipwa thao 6. Akaosha madish kidogo akapatana kwa hiyo tu hiyo process ya kuosha madish, manager sasa mwenye after hiyo manager mwenye alikuwa mwingine akakuja akaona how hardworking he is, akamtransition to kitchen help, as in sasa yeye anasaidia kukatakata ma ingredients ni nini, akatoka kwa vyombo.
Yaani ako pale chini ya chef.
Ako chini ya chef hapo, anapa kila kitu kuprepare, kuosha. Kidogo kidogo akaona pia kuna progression. Unajua kuna ile career progression msee kuwa akitafuta hata kama uko in a whole different industry or whatever you done in school. Akaona doba, akapata akafanya driving.
Kako kadere.
Akafanya driving, akakuwa dereva wa matatu na akaendesha matatu for about 5-6 years. Kidogo kidogo anaona bado unajua kuna ile pesa unakuwa ukitafuta, kuna ile ka space unakuwa ukitafuta. Huyu msee initially alikuwa amefanya ilikuwa nini? Alikuwa amefanya finance, something to do with finance. Sasa amepush, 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 opportunities zinakam zikienda, zinakam zikienda, hadi kuna time ameenda Uganda for some inaitangwaje, kwa hiyo kazi sasa, kwa hiyo kazi ya udere, ameenda Uganda, amerudi, akaona opportunity anaweza kuwa anatoa vitu Uganda analeta Kenya, akaanza akafungua ka shop. Sasa ka shop kake at least nini, akaanza hivyo, akaanza hivyo, but bado yuko kwa hii business yake, bado anatafuta job, unaona, anatafuta breakthrough juu shop unajua anaweza achia msee. Ame hustle, ame hustle until akapatana na some guy alikuwa kutu kwa shop tu, msee akakam. Huyo msee tu venye alimhandle, waka create some sort of ka friendship.
Rapport.
This guy apparently, sikumbuki hiyo kampuni ilikuwa inaitwaje. Huyo msee akamwambia kwa ofisi yao kuna opportunity ya underwriter. I think ilikuwa an insurance company at first. Yeah, transition to another company. Kuna opportunities za underwriters. Unajua underwriting unaweza funzwa haraka haraka nini, especially kama umefanya finance. Akaingia underwriting job akachia. Alikuwa sasa by this time ako na a significant other. Ameingia job nini, underwriting about ali underwrite for like 4 years non-stop. Alafu sasa of course sasa at least kwa hiyo insurance company kulikuwa na ile career progression. So within these 4 years alikuwa amekuwa tunaitanga Finance controller.
Mhm.
Finance controller wa hiyo kampuni sasa.
Oh. Mhm.
No, I think assistant finance controller or something.
Oh. Oh.
Sasa akiwa kwa hiyo job ndio sasa aliapply kwa hii job yenye yako.
Mhm.
Hii job inamlipa, sio job hapana. Juu hii job yenye yako huku kwenye ni MD, ni kampuni yake.
Mm.
So kuna job sikumbuki ilikuwa job ya nini exactly. Alitoka kwa hiyo job akaenda kwa job ingine, alafu akaona, I think nimefika mahali where I can start my own finance consultancy.
Mm. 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 No.
Aka transition. Sasa ni yeye managing director wa hiyo kampuni yake.
Mhm.
Na jamaa is living a good life.
Mm.
Good life. Yeah. Unajua good life ni relative by the way. Well, jamaa is ishing a good life.
A good life ni relative. Ah, ha, ha, ha.
Sasa huyo ndio hiyo ni interview nimeona, I think over the weekend online tu.
Mm. Mm.
Huyo msee, like hiyo story yake ilini inspire sana.
Mm.
Unaona venye kama wasee anamaliza campus alafu msee ako choosy, alafu uko like kuna unajilimit.
Hauna plus hauna hiyo patience.
Na hiyo patience hauna. So unapata kidogo kidogo ulienda ukapotea njia.
Hiyo patience hauna. Mhm.
But nasemanga maisha si mto.
Mm.
Ati ikienda hivi imeshaenda.
Umeenda ikiendaga.
You can always retrace your steps, go back to what you love and just keep doing you.
Very true.
Eh.
Na wadau mazee, with that, mbaki salama
Don't forget to subscribe, share this video with your friends.
na mshare mbaya sana.
Tupatane on the next episode.
Na mnitafutie yako kapicha kangara man.
Mtafute mkatupia kwa comments huko.
Mutapenda. Tutupia kwa ka comment hapo hivyo bana jo.
Hiyo billboard nataka sana kuiona.
Yes. Buda hapo fiti hapo nje.
Ah.